Wanaishi kwa nini? Kwa imani. Hakuna mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia nini? Kwa njia ya sheria. Anahesabiwa haki kwa njia nini? Imani. Twende kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 3 mstari wa 17. Efeso 3:17. Soma katika jina la Yesu. Angalia kitu cha ajabu ambacho inawezekana kwenye akili yako hujawahi kufikiria. Twende.
3 mstari wa 17. Wa Efeso 3:17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani.
Anakaa mioyoni mwenu kwa nini?
Kwa imani.
Tunaposema tuna Mungu aliye hai ndani, tunaye Yesu ndani, anakaa kwa njia ya imani. Hatuwezi kumuona kwa macho ya damu na nyama, tunamuona kwa macho ya imani. Tunaposema ninaye Yesu ni kwa njia ya imani. Kama huna imani ndani yako, unaweza usiwe na Yesu. Pamoja na kwamba utaitwa kwa jina la Kikristo, pamoja na kwamba utanena kwa lugha, kama hauna imani, Kristo hatakaa ndani yako. Anakaa kwa njia ya imani. Tunaposema Mungu yupo hapa, tunamuona kwa njia ya imani. Kama hakuna imani, Kristo hayupo mioyoni mwetu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Rumi mlango wa 14 mstari wa 23. Rumi 14 mstari wa 23. Nakupa tu hiyo mistari kwa nini ni muhimu sana. Kuna vitu vinatofautiana tofautiana kwenye hiyo mistari na vyote vinakuonyesha umuhimu wa imani. Twende karibu mara moja, soma Rumi 14 mstari wa 23. Biblia inasemaje?
Nasoma katika jina la Yesu.
Anasoma katika jina la Yesu.
Mstari wa 23. Lakini aliye na shaka,
Lakini aliye na shaka,
kama akila,
lakini kama akila,
amehukumiwa kuwa ana hatia,
amehukumiwa ana hatia,
kwa maana hakula kwa imani.
kwa maana hakula kwa imani. Maana yake nini? Hata kula yenyewe unatakiwa ule kwa imani. Bwana asifiwe. Narudia tena, Paulo anazungumza juu ya chakula. Unapokula chakula kama hauna imani, acha hata chakula chenyewe. Unapokula una hofu, una mashaka, acha ile chakula. Unaona umuhimu wa imani. Yaani hata kama ni mboga za majani zimepikwa na ugali, kula kwa imani. Hata kama ni wali na maharage imepikwa, kula kwa imani. Ndivyo anazungumza swala chakula. Anasema unapokula, huyo mtu anapokula chakula ndani yake ana mashaka, ndani yake ana hofu, acha ile chakula. Maana tunakula kwa nini? Kwa imani. Imani ikiondoka ndio wanasemaga hii chakula kimemzuru mtu. Kimemzuru nini? Sio tu uchafu wa chakula, ule uchafu uliouona au jambo fulani lilipokutia shaka, uliweka hofu. Ulipoweka hofu, imani iliondoka. Imani ilipoondoka, chakula kikakuzuru. Kwa nini chakula imekuzuru? Ilikuzuru kwa sababu ulikula bila imani. Hata kula mwenyewe, kula yenyewe, kula kwa imani. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepata kitu hapo? Bwana asifiwe. Ukila kwa imani, ukila kwa imani, chakula haikuzuru. Sema amina. Anasema hivi, unaona umuhimu wa imani. Anasema hivi, ukila kwa shaka, tena mahali pengine anasema ukila kwa shaka ni dhambi. Yapo hapo sio? Soma katika jina la Yesu. Angalia hicho kitu anachosema. Wangapi mnakulaga
Kwa maana hakula kwa imani?
Kwa maana hakula kwa imani.
Na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi.
Na kila tendo lisilotokana kwa imani ni nini?
Dhambi.
Ni dhambi. Mara ngapi umekula bila imani? Mara ngapi umefanya vitu bila imani? Unaenda kufanya vitu bila imani. Maandiko yanasemaje Isaya? Ni nini? Ni dhambi. Umuhimu wa imani. Na watu wengi hawakujua. Unapofanya vitu umeweka imani pembeni, mbele za Mungu inahesabika kama nini? Kama dhambi. Nimejaribu kukuonyesha hivi. Kuishi, tunaishi kwa imani. Umuhimu wa imani. Angalia kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wake wa 4. Habakuki mlango wa 2 mstari wa 4. Tunapoishi tunaishi kwa imani. Kumbuka na kuonyesha tu umuhimu wa imani. Ishi kwa nini? Kwa imani. Bwana asifiwe. Soma katika jina la Yesu Habakuki 2 mstari wake wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4.
Tazama roho yake hujivuna.
Tazama roho yake hujivuna.
Haina unyofu ndani yake.
Haina unyofu ndani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Angalia, ndicho kitu nilichofoka. Maisha ulionayo ni imani. Aina ya maisha ulionayo ni aina ya imani. Bwana asifiwe. Narudia tena, inawezekana hamjanielewa. Mungu khirfuti. Bwana asifiwe. Hali ulionayo na aina ya maisha unaishi ni imani yako. Imani ndio inakupa aina ya maisha. Lakini mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwenye maandiko mengine anasema tena, akisitasita moyo wangu hautafurahishwa naye.
Aina ya maisha. Kwa hiyo ni muhimu wa imani. Nguzo tatu za imani, nguzo tatu za imani, nimeshasogea hapo. Nguzo tatu za imani ni nguzo muhimu sana. Nguzo tatu za imani, nguzo tatu za imani. Imani ina nguzo yake. Kuna vitu vinavyoshikilia imani. Andika nguzo za imani. Nguzo tatu za imani. Imani nguzo yake namba moja ni kusikia. Jana nilizungumza nguzo ya imani ni kusikia. Nguzo ya imani ni kusikia. Ibrania, Rumi mlango wake wa 10, mlango wa 10 mstari wa 17 anasema chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia kunakotokana na neno nini? La Kristo. Nguzo moja wapo ya imani. Aina zote za imani, nguzo yake, narudia tena, nguzo ya imani namba moja ni kusikia, ni kusikia. Hiyo ni nguzo ya imani. Nguzo, wangapi wanafahamu nguzo? Nguzo, nguzo, nguzo. Ehe, asante. Nguzo ya imani ni kusikia. Imani isiyosikia nguzo yake imepungua au haina nguzo kabisa. Chanzo cha imani yoyote ni kusikia, kusikia, kusikia. Kile unachosikia ndio inajenga nini? Nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbele nitafundisha zaidi. Nguzo hizo ni nguzo za muhimu sana. Nguzo namba 2 ya imani, nguzo namba 2 ya imani ni kukiri. Kukiri kile unachoamini, lazima ukiri. Nikazungumza kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 na wa 10. Naomba nisomee. Nguzo ni namba 2, nguzo namba 2 ni nguzo ya kukiri kile unachokiamini, lazima ukikiri. Imani ikikosa ukiri inapungua. Kuna kitu kinapungua. Kile unachoamini ndicho unachokikiri. Soma katika jina la Yesu. Rumi 10 mstari wa 10, mstari wa 9 na wa 10. Kukiri, kukiri.
Kwa sababu, narudia mstari wa 9. Kwa sababu umkiri Yesu kwa kinywa chako,
Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako
ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni
ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka.
utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Imani ambayo imekosa nguzo ya kukiri imepungua, imepungua. Kuna kitu kinapungua. Angalia Paulo anapoandika kwa Warumi anasema kwa moyo mtu hufanyaje? Huamini, na kwa kinywa mtu hufanyaje? Hukiri hata kupata nini? Kuna haki, kuna kupata nini? Wokovu. Haki na wokovu ni vitu viwili tofauti. Sio kama mnaelewana hicho kitu. Haki na wokovu ni vitu viwili tofauti. Haki maana yake ni stahiki ya mtu. Unapoamini moyoni, unapokiri kwa kinywa, unapata mambo mangapi? Mambo mawili. Jambo la kwanza unalopata inaitwa haki, stahiki ya maisha yako kama mtu uliokoka, stahiki ya maisha yako kama mtu ambaye ni mama kwenye familia, ni baba kwenye familia, stahiki ya kwako unapata. Lakini jambo la pili, unapoamini, unapokiri, unapata kuokolewa, kutolewa kwenye changamoto, kuokolewa kwenye maeneo hatarishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo namba tatu. Nguzo namba tatu, kutenda, kuchukua hatua za utendaji. Kile ulichokiamini lazima ukitende. Kile ulichokiamini, kile unachokiri, chukua hatua juu ya vile ambavyo unavikiri. Bwana asifiwe. Hizo ni nguzo za imani. Naomba nisogee mbele kidogo kama mnaniruhusu sasa. Hivi vitu nitavirudia kule mbele. Wewe andika tu kutenda, kutendea kazi imani, maana itakuja na mistari yake ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuelewana pia kwenye somo hili, kuna mambo muhimu pia. Tabia za imani, zijue tabia za imani, au andika tabia za imani, ijue tabia za imani, ili tukienda kwenye vile vitu ambavyo nitazungumza tutaelewana, ili imani yako ilete matokeo. Tabia za imani. Tabia mojawapo ya imani, imani ina tabia ya kupungua, imani ina tabia ya kuongezeka. Mambo mawili nimeweka pamoja. Imani huwa ina tabia ya kuongezeka, imani ina tabia ya kupungua. Bwana asifiwe. Na hii watu wengi hawajui. Unaweza ukawa na imani leo, Kesho hauna imani. Naomba tuelewane vizuri. Bwana asifiwe. Leo unaweza ukawa na imani, kesho imani imepungua. Ni tabia ya imani. Unaweza ukafika mahali leo huna imani, kesho ukawa na imani. Na unaweza ukaingia kwenye tatizo, una imani imesimamia kucha, iko vizuri. Kadiri unavyotembea kwenye changamoto, imani ikapungua katikati ya changamoto. Naomba tuelewane. Kitabu cha Luka mlango wake wa 17, wale wasomaji wa Biblia wanajua, wakamwendea Yesu. Yesu wakati anazungumza Luka 17, andika tu hapo, utapata, utafutia hapo. Wakati Yesu anazungumza habari ya msamaha na vitu vingine, akasema ya kwamba wanafunzi wakamwambia, Bwana utuongezee nini? Imani. Maana yake imani ilipungua. Tunaelewana wapendwa, eh? Imani ilipungua, ni kidogo. Kwa nini imani ni kidogo? Imani inaweza ikawa ni kidogo kulingana na tatizo ulilonalo. Tatizo liko kubwa au jaribu liko kubwa, imani iko chini ya jaribu. Na jaribu lolote ambalo imani imekuwa kubwa, jaribu limekuwa kubwa, imani ni ndogo, hautavuta kuvuka kwenye hiyo jaribu. Maana tunapotoka kwenye matatizo, tunatoka kulingana na imani tulionayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini imani inapungua? Kwa nini imani inapungua? Imani inapungua kulingana na mazingira tunayopitia. Alafu nitaenda unaongezaje imani, nimalize hapo. Kwa nini imani inapungua? Imani inapungua kulingana na changamoto tunazozipitia. Bwana asifiwe. Mfano, mnakumbuka habari ya Petro? Mnakumbuka habari ya Petro kwenye Mathayo? Kwenye Mathayo mlango wake wa 14, wale wasomaji wa Biblia. Wakati Petro, Yesu amemwita Petro, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanapita kwenye dhoruba, wanapita kwenye mawimbi, wanapita kwenye mawimbi ya bahari. Si mnakumbuka ile habari yake? Bwana Yesu asifiwe. Petro akafika mahali walipoona wanavuta makasia, Yesu akawaendea. Wanavuta makasia, Yesu akawaendea. Akawa anatembea juu ya maji. Nisikilize vizuri, nikazie macho. Hii pointi ni muhimu sana. Usikubali kuchoka, sema amina. Wakati wanatembea, Yesu anatembea juu ya maji, wakaangalia. Maandiko anasema hivi, wakapiga yowe. Walipopiga yowe, Petro akasema, Bwana. Yesu akamwambia, changamkeni, ni mimi. Yesu alikuwa anang'ang'ana nini? Alikuwa anang'ang'ana imani yao isije kapunguka, isije kapungua. Wakati Yesu anang'ang'ana, changamkeni, ni mimi, maana yake ni mimi nimewajia, msiingize hofu. Ikafika mahali Petro akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Niamuru nije juu ya maji. Cheki kitu kinachoendelea. Petro alikuwa anatafuta uhakika ya kwamba huyu mtu anayetembea juu ya maji ni nani. Petro wakati huo haombi ili mawimbi yatulie. Petro anaomba ahakikishe huyu anayetembea juu ya maji ni nani. Akafika mahali Yesu akamwambia, shida yako kumbe sio dhoruba zitulie. Shida yako ni kwamba kuhakikisha mimi ni nani. Akamwambia, njoo. Njoo uhakikishe mimi ni nani. Petro akaanza kutembea juu ya maji, bado bahari imechafuka. Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka kwenye chombo akaanza kutembea juu ya maji. Maandiko anasema ya kwamba wakati anatembea namna hii, macho yake yakatoka kutoka kwa Yesu, akaangalia mawimbi. Maandiko anasema alipoona mawimbi akaogopa. Alipoogopa maana yake nini? Imani ikapungua, imani ikaondoka. Imani ilipoondoka, Petro akaanza kuzama. Yesu anamuona kabisa, nisikilizeni ndugu zangu, Yesu anamuona kabisa Petro anazama. Hakuhangaika, hakuhangaika wala hakusumbuka na Petro, mpaka Petro aliposema Bwana nisaidie, nazama. Ndipo Yesu akanyanyua mkono akasema, mbona uliona shaka wewe mwenye imani haba? Maana yake imani yako ilipungua. Wakati unaanza safari ya kuja kunifuata, imani ilikwepo. Wakati ulipoona mawimbi, imani ilipotea, ilipungua. Kwa hiyo jaribu limekuwa kubwa, imani imekuwa nini? Ndogo. Kwa nini Yesu anamuokoa Petro baada ya Petro kupiga kelele? Alimuokoa Petro baada ya kupiga kelele. Maana yake nini? Wakati anazama, macho yalitoka kwenye mawimbi yakarudi kwa Yesu. Yaliporudi kwa Yesu, Yesu hawezi kukusaidia kama huna imani. Yesu hawezi kukusaidia kama huna imani. Hata kama anakuona unazama, kama huna imani, Yesu hatakusaidia. Ni kweli Yesu ni mwenye huruma, ni kweli Yesu anatupenda, anaona unavyozama kwenye ndoa, anaona unavyozama kwenye madeni.
Anaona unavyozama kwenye mahangaiko, anakupenda na alikweli alitufia msalabani, lakini anachotaka ni imani inyanyuke. Petro aliposema Bwana nazama, niokoe Bwana, aliona ile kupiga kelele, imani ilinyanyuka ikamtazama Yesu. Mkono wa Yesu ukawa rahisi sana kunyanyua. Kuna watu mmefika mahali mlipoanza wokovu imani ilikuwa vizuri, mlipopita kwenye changamoto imani inapungua siku kwa siku. Leo tumpigie Yesu kelele, tumwambie Yesu atuokoe. Yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutusaidia. Usibaki tu, ngoja nikwambie kitu, sema amina. Usibaki tu umekomaa na kunena kwa lugha. Usibaki tu ni kukomaa na kwamba umebeba vazi la huduma wakati huku imani inapungua. Uhakika wako juu ya Yesu uliye naye inazidi kupungua. Jua tabia za imani, imani inaweza kupungua ukawa unaisha. Ndio maana Yesu anasema, je, mwana wa Adam atakaporudi ataikuta imani? Maana yake Wakristo watakuwepo, Wakristo ambao hawana imani. Atalikuta kanisa ambalo halina imani. Atakuta wahubiri ambao wananena kwa lugha, wanahubiri na upako wanao, lakini imani haipo. Yesu hajasema sita wakuta wa Kristo, anasema je, mwana wa Adam atakaporudi ataikuta imani? Maana yake ni watu ambao wapo, imani imeshapungua au imeisha kabisa. Kwa hiyo tabia za imani na tabia kupungua, imani na tabia kuongeza. Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo unaweza kufika mahali kama imani imepungua, unaweza ukaongeza imani yako katika jina la Yesu. Sema amina. Tabia namba 2 ya imani, imani ina tabia ya kuhama. Imani ina tabia ya kuhama. Andika, imani ina tabia ya kuhama. Imani inaweza kuhama kutoka mahali kwenda mahali pengine. Imani ina tabia ya kuhama. Unaweza leo ukakuta imani iko kwa Kristo, kesho imani ikahama ikaenda kwa mhubiri, au ikahama ikaenda kwenye ng'ombe, ikahama ikatoka kwenye ng'ombe ikaenda shambani. Moyo wa mwanadamu una tabia kuamini pale ambapo anapata msaada. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Imani ina tabia ya kuhama kutoka mahali kwenda mahali pengine. Hii nizungumze kwa mfano alafu nikupe kitu kingine. Nyinyi mnafahamu siku moja wanafunzi walikuwa wanasafiri pamoja na Yesu. Wakati wanasafiri pamoja na Yesu, wakampakia Yesu kwenye chombo, akalala Yesu kwenye sharti. Alipolala kwenye kile chombo ambacho wanatumia majini, Yesu akalala. Wao kina Petro, nikupe tu mfano mdogo pale. Petro yeye ni mvuvi wa samaki, si mnajua ni mtaalamu wa kuogelea, anajua mawimbi yanapita saa ngapi na changamoto za kupambana na mawimbi Petro anajua. Na Andrea pia ni hivyo hivyo, wale ndugu waliokuta pale ziwani au pale baharini. Yesu wanajua mambo ya majini, baba yake na kina Petro na nini, hiyo ni familia ambayo wanajua mambo ya uvuvi, wanajua kila kitu. Lakini Yesu kama mnavyomfahamu, baba yake ni Yusufu, baba mlezi anaitwa Yusufu. Yusufu kazi yake ni seremala, na kwa vyovyote vile mtoto wa seremala anajua kutengeneza stuli, anajua kutengeneza makabati, anajua kutengeneza vitanda. Huko ndiko Yesu alikozaliwa na alikolelewa ndio huko. Petro ni mtu wa majini. Kumbuka mazingira yanaonyesha ya kwamba wanavuka majini. Petro anajua taalamu zote za majini na mawimbi, namna ya kukabiliana na mawimbi anajua. Yesu hajui. Ambia ujamaa, mimi mtoto wa seremala, hii kazi tuachie, si hii kazi tuachie. Wakapiga mahali, mawimbi yakawapiga, wakaanza kupambana, wakaanza kupambana, wakaanza kupambana. Walipopambana, wakamwamsha Yesu. Ilikuwa ni kuchota maji na kutoa kwenye ule mtumbwi, sijui ni ile ngalawa, wanatoa maji, wanatoa maji, wanatoa maji. Wakazidiwa, wakamwamsha Yesu. Walipomwamsha wanamwambia Yesu, si kitu kwako si tunaangamia, si kitu kwako si tunaangamia. Yesu alipoamka hakuhangaika kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhangaika kuchota maji kutoa kwenye ile chombo. Yesu alichofanya akanyanyua mkono, akatuliza mawimbi na bahari yakatulia. Wanafunzi wakashtuka, wakashtuka. Kwanza kabla hajatuliza aliwauliza, imani yenu mmeiweka wapi? Imani yenu mmeiweka wapi? Hii sentensi ndio nilikuwa natafuta. Imani yenu mmeiweka wapi? Imani ni kitu ambacho unaweza ukabeba, ukahamisha, ukatoka mahali ukaweka mahali pengine. Imani yenu mmeiweka wapi? Mmeiweka wapi? Yesu alichokuwa anatafuta, mnayo imani, mnayo.
Mnayo, lakini mmeiweka wapi? Imani walikuwa nayo, lakini waliweka kwenye uzoefu wao. Petro yeye ni mtu wa majini, ninajua habari ya changamoto za mawimbi, ninajua. Akachukua imani yake akaweka pale. Yesu anaye, Bwana asifiwe. Lakini ile imani haiko kwa Yesu. Yesu alipotuliza mawimbi na bahari, haleluya, cheki kitu kilichotokea. Wakaulizana wao kwa wao, wanaulizana wao kwa wao, wanachosema nini? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na mimi ningekutana nao ningewauliza, mlimpakia kama nani? Yaani wakati mnamweka kwenye boti mlimpakia kama nani? Sasa mnaulizana huyu ni nani? Anasema hata upepo na bahari zinamtii. Cheki imani ilivyokuwa kitu cha ajabu. Wakati wanampakia, unaweza kumpakia Yesu kwenye maisha yako ukamweka kama Yesu wa kukuingiza kwenye uzima wa milele. Kwenye changamoto za dunia hahusiki kabisa. Hivi kuna habari, kuna watu ni Wakristo na wanaimba wakinyooka, wamenyooka kama moja, lakini hawaamini Yesu anaponya. Wapo kabisa. Hujawahi kusikia kuna watu wanaamini wanakwenda mbinguni, lakini wameokoka na dhambi hawataki, lakini kwamba Yesu anawasaidia kwenye changamoto za fedha hawaamini, huku hawapo. Akinena kwa lugha amenyooka. Ukimpeleka kwenye mafanikio ya kwamba Yesu anaweza akakuingiza uzima wa milele na ukamiliki fedha, hawaamini. Hujawahi kukuta watu wameokoka kabisa, Yesu anaye, lakini kunakuta Yesu anayetatua changamoto za ndoa hawajawahi kukutana naye. Na mbinguni ukipata neema ya kuingia mbinguni utakuta watu wa ajabu. Utakuta watu wa ajabu. Wengine wameingia hali yao ni mbaya. Wengine wameingia wamepigika kweli, wamepigika kweli. Unafikiri Yesu ana shida? Mmempakia kama nani? Wewe umempakia kwenye chombo kama nani? Kuna watu wanajua Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, mimi na dhambi basi, lakini vitu vya dunia mimi sina shida nayo, nitapaa, nitakwenda wapi? Mbinguni. Na Yesu hana shida. Ukimwacha hapo analala, hana shida. Wewe muamshe saa unamhitaji. Unamhitaji wapi? Bwana asifiwe. Nazungumza imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kuna mtu anabarikiwa kidogo? Kuna mtu ananielewa kidogo? Imani inaweza kuhama kutoka mahali kwenda mahali pengine. Ndio maana unakuta kuna watu saa mnasomesha, wakati changamoto za ada, unatafuta ada, imani imesimama kwa Yesu. Tunaelewana sio? Imani imesimama kwa nini? Bwana nisaidie watoto wangu wafaulu. Bwana nisaidie nipate hela ya ada. Watoto Mungu anawatetea na wapigania, wanafaulu, wanapata kazi. Tangu watoto walipopata kazi, imani imehama, inaenda kwa watoto. Sasa kiburi chako mtaani, hey, nina watoto mimi. Kila mwisho wa mwezi natumwa message za imethibitishwa. Sasa umerelax, maombi hakuna tena. Kuna watu saa hujaolewa, saa hujaolewa, Baba nipe mume wa kufanana na mimi, Baba nipe, Baba nipe. Mungu sio Joni wala sio Asmani, Mungu anakupa mume. Saa ukishapata mume umerelax sasa. Nako ede sina mume. Ule upendo, nguvu ya kumtafuta Mungu inafanyaje? Inapungua. Kuna mtu unafika mahali saa unatafuta biashara, unatafuta hela, moyo umemlingana Bwana, imani imesimamia kucha kwa Mungu aliye hai, na Mungu ni mwaminifu, anakupa mtaji. Mungu anakubariki kwenye biashara. Saa biashara imesimama, imeshamiri, imani inahama, inatoka kwa Mungu inaelekea kwenye nini? Kwenye biashara, inaelekea kwenye biashara, imeelekea kwenye biashara. Na ndio maana mara nyingi unakuta miradi mingi ya wapendwa Mungu ana ugomvi nao. Kwa nini Mungu alimtafuta Isaka wakati wa Ibrahim? Moyo wa Ibrahim ulikuwa umeshikamana nani? Na Isaka. Ulikuwa umeshikamana na Isaka, na Mungu hataki kwenye maisha yake imani yako ikae kwenye vitu, imani ikae kwake. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, imani na tabia ya kuhama. Unaangalia ni kama mtumishi kama Elihuruma, umekaa namna ile unaomba, Mungu niinulie watu watakao nisapoti kwenye huduma, Mungu niinulie watu watakao nishika mkono ili huduma yangu ishamiri na kustawi. Mungu naye anakupa watu. Unashangaa huyu anakupa 100,000, huyu anakupa 1,000,000, huyu anakupa 2,000,000. Wakati unaenda kwenye huduma watu wanakusapoti, unasikia sasa kesho na kesho kutwa imani inatoka, umtazami Mungu, unatazama wale watu wanaokusaidia.
Imani ina tabia ya kuhama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachotaka ukijua tabia za imani itakusaidia sana. Namba 3, imani ina tabia. Namba tatu ndio hiyo. Imani ina tabia kufanyaje? Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Imani inalindwa. Kama hujui kulinda imani katika tabia za imani, kama hujui kulinda tabia, imani inaweza kuibiwa. Imani inaweza kuibiwa. Na ningekuwa na muda ningekufundisha mbinu ambazo adui anatumia kwamba imani kuibiwa. Ndio maana Paulo anaandika kwa Timotheo, anasema hivi, imani nimefanyaje? Vita nimepiga, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza. Kuna watu utawakuta wanamaliza mwendo hawana imani. Kuna watu ambao unawakuta wanafika mahali vita wamepiga, lakini imani wameidondosha kwenye vita. Unakuta umepiga vita na imani umeidondosha kwenye imani umeidondosha wakati unapiga vita. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwenye tabia za imani, jifunze kuilinda imani yako. Weka uzio, weka fence, weka walinzi wa kuilinda imani yako. Hakikisha vibaka hawachukui imani yako. Kuna vibaka wa imani, kuna vibaka wanaochukua imani yako. Hakikisha unaweka ulinzi wa kutosha. Unaamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaamini ya kwamba Yesu atakusaidia. Kile unachokiamini wekea ulinzi. Maana kuna watu wanafika mahali wewe unasema jamani, Yesu atanisaidia, natoka kwenye hili tatizo. Vibaka wanakuja wanasema wewe, nani alishaponyaga kwenye tatizo? Nani alishaponaga? Wanakupa mifano mingi ya watu walioshindwa, wanakupa mifano mingi ya watu waliokwama. Ilinde kile unachokiamini, wekea ulinzi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika imani yako ili kwamba iweze kuleta matokeo. Ilinde imani. Bwana asifiwe. Niulize hapa, wangapi wanalinda imani? Wangapi wanalinda imani? Wangapi? Hawa si wengi wanaojua kulinda imani. Kile unachoamini. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini kwamba Yesu ni Bwana? Wangapi wanaamini Yesu anarudi? Wangapi wanaamini Yesu atakusaidia? Punga namna hiyo. Ni baadhi ya maeneo tu. Asante. Kuna vibaka watakuja, watakwambia Yesu hatarudi. Hujawahi kusikia watu wakifundisha Yesu sio mwana wa Mungu, lakini wao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Hujawahi kusikia watu wakasema Yesu hajateswa? Ni wangapi ambao wanaweka ulinzi? Ile kubishana tu sio tatizo, haina haja ya kubishana, lakini naweka uzio, fence, naweka fence ya kwamba hichi ninachoamini mtu hanitoi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huna habari kwamba imani katika kipindi cha mitume ilipata changamoto sana. Ilipata changamoto sana. Kati ya vitu walivyopambana navyo kanisa la kwanza ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo. Tena Paulo anasema miongoni mwenu wataibuka walimu wa nini? Wa uongo, wakifundisha. Na waliibuka kweli. Wengine walifundisha mafundisho ya kwamba ukitaka kumwona Kristo lazima upite kwenye tohara. Wengine walipita wokovu ni wa kabila fulani na watu fulani. Walienda kwa staili ya namna hiyo, wakawachanganya sana kanisa la kwanza. Ndio maana unakuta wanafunzi wakasimama katika zile imani mbili, imani ya mitume na imani ya Nikea. Bwana asifiwe. Wakasimama, piga ua garagaza, sukuma na usukumavyo, na muamini Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Wakasimama na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu. Piga ua garagaza, tunamwamini Roho Mtakatifu. Oh, tunaamini. Wakaweka ile ukiri wa aina ngapi? Aina tatu. Mungu Baba wakakiri, wakaweka ukiri wa Mungu wa Roho Mtakatifu, wakaweka ukiri wa Yesu Kristo. Hapo akasema hamtutoi. Bwana asifiwe. Amina, amina. Manake waliweka, walipigania imani. Saa zingine unapokuta Petro ametundikwa, ameuawa kichwa chini, unakuta ni kwa sababu alikuwa anatetea imani yake. Unapokuta kuna mwingine amepigwa mkuki wa ubavu, alikuwa anaitetea imani yake. Sikiliza, kuna aina ya Wakristo hawajui kuilinda imani. Bwana asifiwe. Na wakichukua imani yako wakaiondoa, wamekumaliza wewe. Huna uzima wa milele, huna ulinzi kwenye maisha yako, huna kitu chochote kwenye maisha yako. Ndio nakwambia imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Bwana asifiwe. Wako vibaka wanakuja wanaingiza mafundisho, wanakuja wanaiba vya kwako na umeridhika tu. Uhakika unazidi kupungua siku kwa siku. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado ule muda unaruhusu niendelee kidogo, niguse pointi moja ya kati ya mambo yanayokusaidia.
Dakika ngapi? Bado dakika 22. Hii point inanitosha. Bwana asifiwe. Mambo muhimu ili imani yako ilete matokeo. Jambo la kwanza, ndio tunaanza kutiririka sasa. Jambo la kwanza, Bwana asifiwe, kusikia neno ambalo linaweza kuhuisha imani yako katika mazingira unayopitia na nyakati unazozipitia. Kusikia neno linalohuisha imani yako katika nyakati na majira ulionayo. Maneno ni chakula cha imani. Maneno ni chakula cha imani. Naomba hapa sasa kidogo. Naomba hapa sasa tuzungumze kidogo. Hizo dakika nitazitumia kwa uaminifu, na tutakuwa na siku maalum ya kuombea imani za watu, kama Petro Yesu aliposema kwamba nimeiombea imani yako isije katindika. Bwana asifiwe. Na tutakuwa na kazi kubwa kwenye semina hii ya kuombea imani za watu. Bwana asifiwe. Katika nyakati na majira unayopitia ili upate matokeo, ni maneno gani unayosikia? Ni maneno gani unayosikia katika nyakati na majira unayopitia? Mfano, unataka kuona watoto wako wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na wewe ndio mbeba maono ya hiyo familia. Wewe ndio mtu ambaye umesimama, watoto wanakutegemea, mume anakutegemea. Hakuna muombaji mwingine anayeweza kuzalisha kizazi chenye kumjua Bwana, kizazi chenye hofu ya Mungu, kizazi cha wasomi. Ni wewe ndio umesimama. Ni aina ya maneno gani unayolisha imani yako? Maana maneno yanapita. Watoto wa siku hizi wameharibika. Watoto wa siku hizi hawasikii. Ni aina ya maneno. Sema amina. Taarifa unazozipokea kutoka zinazowahusu watoto wako ni aina ya maneno yanayojenga imani au yanabomoa imani. Naomba nisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Si mnakumbuka ile nguzo ya imani? Hiyo ni nguzo muhimu sana. Mara nyingi nawaambiaga hivi, wamama, Bwana asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutengeneza kizazi kilicho bora, angalia aina ya maneno unayotamkia watoto wako. Narudia tena. Maneno ni chakula cha akili. Maneno ni chakula cha imani. Kila siku ukimwambia mtu huwezi, unamtengenezea mazingira ya kuto kuweza. Tumeelewana wapendwa? Mtoto akigusa hiki, acha acha, hutaweza. Utavunja glasi, utavunja hivi. Nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu kinachomsaidia mtu kumtengenezea uwezo wa kufanya vitu ni kugusa, ni kugusa, ni kugusa, ni kugusa. Aliyetengeneza balbu aligusa mara elfu, mara 999, mara 1000 ndio alifanikiwa. Zote zile 900 na kitu ziliharibika. Kugusa na kufanya kwa vitendo kunamtengenezea mtu uwezo. Akijaribisha kitu, acha acha, utavunja, acha acha, wewe hautaweza, acha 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 acha, unaua uwezo wake wa ndani. Akili zake zinapokea ya kwamba mimi siwezi, mimi sintaweza. Mnanielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Maneno, taarifa unazozipokea zinaua uwezo wa imani yako ndani. Taarifa unazozipokea. Jana nilizungumza, sema ehe, nilisema hivi, taifa la Israeli walioenda kupeleleza ni watu 10 na ngapi? 12. 10 wakarudi na taarifa mbaya. Makutano wa taifa la Israeli walikuwa nasubiria ni nini tutakachoambiwa. Wale 10 walirudi walisema kwamba tumeona mataifa, ile nchi ni nzuri, lakini tumeona watu wanaokaa katika ile nchi ni watu jasiri, ni watu hodari. Tukawakuta Wanefeli. Maandiko nasema hivi ya kwamba watu wote wakavunjika mioyo, ujasiri na ari ya kwenda Kanaani ikaishia pale pale. Joshua na Kalebu wakasimama. Naomba nisikilize vizuri. Joshua na Kalebu na Musa wakasimama, wakaanguka mbele za watu, wakasema jamani, msimuasi Bwana, wale watu ni chakula kwetu, uvuli ulioko juu yao umeondoka, Bwana atatupa ile nchi. Lakini watu wote walikataa. Kwa nini walikataa? Walisikia taarifa mbaya. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafahamu vita vya maneno? Mnafahamu vita vya maneno? Vita vya maneno ni hatari.
kuliko vita vya silaha. Mtu akikwambia neno likakuumiza, likajeruhi nafsi, ni afadhali angekutandika viboko. Uchungu wa viboko utaisha, lakini uchungu wa neno hautaisha. Umenielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Vita vya maneno vinaua nini? Imani. Adui akitaka kukuharibu anakupa maneno ya matisho, na yale maneno ya matisho yakiingia kwenye akili, akili inachakata, inadondosha kwenye moyo, moyo unaanza kupoteza nini? Imani. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno gani unayosikia kwa habari ya hicho unachokiombea? Unaomba kwa ajili ya ndoa, alafu unaenda huko huko mtaani. Mtaani wanasema hey, wanaume siku hizi wameharibika. Hani ndoa. Nakupa mfano wa ndoa ya kwanza, anakupa mfano wa ndoa ya pili, anakupa mfano wa ndoa ya tatu, anakupa mfano wa ndoa ya nne, alafu unabaki kutegesha sikio, unaendelea kuteka. Ukitoka hapo, hata kama ulikuwa kwenye maombi ya masaa 18, ukirudi pale moyo unayeyuka. Yaani ndoa ya mama fulani ndo hivi, ndoa ya fulani ndo hivi, ya kwa fulani ndo hivi. Alafu unaanza kusema hii kitu ni ya kawaida. Gari muhleme, na unaanza kujifananisha na wao. Ulipata wapi? Ulipata uliposikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu. Bwana asifiwe. Ni wangapi mlishawahi kwenda hospitalini? Wakati hujapata majibu ya afya yako ulikuwa uko vizuri. Uliporudi na majibu hali yako iliyeyuka. Ulianza kuumwa kuliko kabla hujapata majibu. Nini kilikuvunja moyo? Majibu, maneno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kidogo? Unajikingaje na maneno yanayoua imani yako? Unapita kwenye tatizo, unaomba. Unapoomba, fika mahali tafuta maneno yanayohuisha imani yako juu ya kile unachokifanya. Bwana asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu, sema amina. Jana nilikuwa naongea na watu fulani, nawapa mifano. Taarifa zinazohuzunisha zinafuatiliwa na watu wengi sana kuliko taarifa zinazotia moyo. Tumeelewa? Kwa wale wenye simu kubwa, angalia wale waandishi wa habari wanajua kutengeneza taarifa hujawahi kuona. Wanakuandikia ajali mbaya yatokea leo, watu 30 wafa hapo hapo. Macho yako ukitazama ile clip unataka kuifuatilia mpaka mwisho. Unakuta wengine wakwambia aua mpenzi wake kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Unataka, akili yako inataka namna gani ameua. Unakuta tu 30 wajeruhiwa, 30 wafa hapo hapo katika ajali ya basi. Akili yako inataka kufuatilia ule kufa kufaje. Kadiri unavyoangalia, nakupa tu mfano, kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Na taarifa zenye kuhuzunisha inasikiwa sana na inafuatiliaji wengi. Jamaa mmoja akaniambia ukiandika mbwa amng'ata mtu, hiyo sio taarifa. Sawa sawa, eh? Yaani mtu ameng'atwa na mbwa sio nini? Sio taarifa. Taarifa ni mtu ang'ata mbwa. Hiyo itakuwa na wafuatiliaji. Yaani weka kwenye mazingira fulani ambayo itawashangaza watu. Na hiyo watu wengi wanaipenda. Ameng'ata. Yaani mtu amemng'ata mbwa. Yaani mtu kabisa amemng'ata mbwa. Hiyo watu wataifuatilia. Mungu atusaidie. Amina, amina. Lakini ukisema yani mtu ang'atwa na mbwa, hii ni ya kawaida tu, wala watu hawaifuatilii. Lakini angalia, andika mchungaji ahubiri waokoka maelfu ya watu, hata viewers yake ni wachache. Bwana asifiwe. Wafunguliwa watu wengi katika mkutano wa Injili, wanaifuatilia ni wachache sana. Angalia taarifa zinazohuzunisha, na angalia anasema watu waandamana wavurugana leo mjini, mji umetaharuki. Hiyo watu wanataka sana. Kwa nini? Hizo taarifa hazijengi imani zako, inayeyusha nini? Taarifa zozote zinazoleta huzuni kwako ni taarifa inayoua imani, na hizo ndo watu wengi. Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi si watu wanasinzia kwenye hii semina, kuna watu wamechoka. Lakini twende kwenye magenge ya umbea. Kaa kwenye genge la umbea. Yaani utaongea mpaka mate yanakauka, utapiga hadithi mpaka basi. Ngoja nikusaidie kitu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye hali ya kawaida. Twende kwenye mikutano ya siasa, twende kwenye mikutano ya Injili, wapi wengi?
Tukubaliane ukweli. Taarifa zipi? Mimi sijakataa kwenda kwenye mikutano ya kampeni, mkipata nafasi nendeni. Lakini ipi yenye watu wengi? Si ya siasa. Taarifa zipi zinazojenga imani za watu zenye uhakika na za ukweli kati ya wanasiasa na kwa Mungu aliye hai? Zinazoleta tumaini, zinazoleta imani yako, si za Mungu aliye hai. Kwa nini kule mnapenda sana? Sio mbaya, nendeni. Bwana asifiwe. Nachotaka kusema, angalia ni akili zako na fahamu zako unazilisha nini? Unazilisha nini? Ukifuatilia sana habari za huzuni huzuni sana, ndani yako huzuni inajaa, imani inakufa, tumaini linaondoka. Watu ukishasikia fulani amekufa, anataka kuhakikisha alikufa kufaje na alisema nini sana kufa. Kweli uongo? Unaifuatilia mpaka, yani unajua unafika mahali unaifuatilia mpaka sekunde ya mwisho na unataka kuzifuatilia. Bwana asifiwe. Unalisha nini imani yako? Unailisha nini maneno imani yako? Kila siku wewe ni kukaa na magenge ya watu wanaolia hatuwezi, watu wanaolia matatizo. Hujiunganishi na watu wenye ndoto kubwa na maono makubwa, wenye maneno mazuri. Hujiunganishi nao. Na siku zote nawaambiaga watu, kaa mbali na wakata tamaa. Watu waliokata tamaa, walioshindwa, wanaua imani yako. Kila siku ni kulalamika, ni kuwaza matatizo, ni kufikiri matatizo, ni kuongea matatizo. Hao watu ni sumu kwako. Bwana asifiwe. Na mara nyingi nawaambiaga watu, usipende kuongelea mambo ya misiba na magonjwa na nini. Inaua tumaini lako, inaua tumaini lako. Kaa pembeni. Imani yako unailisha nini kulingana na mazingira? Kama unapita unataka kuona matokeo kwenye uchumi wako, tafuta watu wenye maneno yenye tumaini yanayojaza imani yako tumaini la kupata hicho unachotaka. Bwana asifiwe. Kama unataka huduma yako iwe kubwa, tafuta watu wenye uwezo mkubwa kwenye huduma, wanaoongea maono makubwa kulingana na kule unakokwenda. Ondoka katikati ya wakata tamaa, watu wanaozungumza mambo ya chini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuja mjanielewa kitu. Uje kusikia maandiko akisema hivi, sema ehe. Mtume Paulo anasemaje? Anasema fikirini yaliyo wapi? Yaliyo juu, kule Kristo aliko. Tusiyafikiri mambo yaliyoko wapi? Kila siku unafikiri mambo yaliyoko wapi? Chini. Unawaza ndoa ya fulani imevunjika, unawaza mtoto wa fulani ameharibika, unawaza fulani anavyodaiwa, unafikiri mambo watu ambao wanadaiwa, unawaza vitu vya nano na unaongea vitu vya nano. Imani inafifia. Jaza imani yako maneno yenye ujasiri. Ndio maana Mungu anapomtuma Joshua kwenda kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, alifika mahali akamwambia Joshua, sikiliza, mtumishi wangu Musa amekufa. Hajampepesa. Sisi tunamezoea kusema Bwana amempenda zaidi, Bwana amemrehemu, Mungu amefanyaje? Mungu hajapepesa kwa namna hiyo, alisema amefanyaje? Amekufa. Alafu akamwambia ni wewe utakayewarithisha watu hawa mipaka ya utakapowatoa, utawatoa kwenye mto Frati, mwacheo wa jua, utawapeleka milima Lebanoni, utawapeleka. Akaeleza jiografia eneo, alafu akamwambia Joshua, usiogope, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako hapo nimewapa. Alafu anamwambia Joshua, sikiliza, uwe hodari na moyo ushujaa mwingi. Anampa maneno ya kujaza imani yake asiogope. Maneno yale ya kwamba usiogope, maana yake alikuwa anatengeneza, anaimarisha moyo, anaimarisha moyo. Na mimi nakuombea leo, Mungu aimarishe moyo wako baada ya msiba ulionao. Oh, sikia, sikia Joshua, uwe na moyo wa ushujaa, usiogope, ondoa hofu ulionayo. Maneno hayo Joshua anaondoka nayo kama msingi wa kufika kwenye hatima yake. Sikiliza, anampa maneno, ile neno usiogope, ile neno usiogope, uwe na uwe shujaa. Imetamkwa mara ngapi? Mara tatu kwenye ile kitabu cha Joshua 1. Maana yake nini? Alikuwa anaimarisha moyo ulioumizwa na msiba wa Musa, anaimarisha. Maana yake maneno ya msiba anayachomoa, anapachika neno, anapachika neno, anapachika neno. Na Mungu akupachike maneno ya ujasiri atakayokufikisha kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Ni maneno gani ulionayo?
Ni maneno. Kuna watu walitamkiwa maneno tangu utoto wao. Ulitamkiwa maneno ya kutokuweza. Tangu siku unaolewa ulipachikwa maneno ya ndoa ni ngumu. Tangu siku ni binti ulishapachikwa maneno ya ndoa ni ngumu. Tangu siku ni binti au ni kijana ulishapachikwa ya kwamba ukoo kwenu ni maskini. Mimi nachomoa hayo maneno kwa jina la Yesu. Maneno yaliyokuharibu na yachomoa kwa jina la Yesu. Wewe sio maskini kwa jina la Yesu. Wewe sio maskini kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Na maneno ni kitu cha ajabu sana. Maneno ni mbegu, maneno yana roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia maneno unayopokea. Sio tu neno la Mungu, maneno unayopokea yanayojenga imani au hayajengi imani. Jambo la pili katika kipengele hiki namba 1, aina ya maneno. Tafuta shuhuda. Tafuta shuhuda zinazojenga imani yako kulingana na mazingira unayopitia. Tafuta shuhuda zinazojenga imani yako kulingana na mazingira unayopitia. Hicho kipengele namba 1, nena kwenye neno la Mungu linalohuisha imani yako kulingana na mazingira unayopitia. Unataka mabadiliko wapi? Tafuta maneno ya Mungu kwenye Biblia au fuatilia mafundisho yanayohuisha maisha yako kulingana na mazingira ulionayo ili uone nini mabadiliko. Una changamoto za uchumi, tafuta mistari ya Biblia inayokuhuisha imani yako kwenye kufanikiwa kwenye uchumi. Ni amani unaitafuta, tafuta mistari ya Biblia inayokunyanyua, inayonyanyua imani yako kwenye hayo mazingira. Unaombea huduma yako, tafuta mistari ya Biblia inayonyanyua imani yako kulingana na mazingira. Hii bi yake, tafuta shuhuda za kimazingira zinazokusaidia kwenye eneo ulilokwama. Bwana asifiwe. Unataka mabadiliko. Mfano, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, wakati Daudi anamwendea Goliati. Sikia, soma huo mlango mzima utaelewa ninachozungumza. Anasema hivi, niangalie vizuri kama umeshamaliza kuandika. Biblia inasema hivi, wakati Sauli anamwambia Daudi, hutaweza wewe kupigana na mtu huyu. Mtu huyu ni mpiganaji tangu ujana wake. Sikia kitu ambacho Daudi anasema. Anasema, sikia, nina neno la kimazingira, lina ushuhuda wa kunisaidia kwenye mazingira nilionayo. Neno lenyewe la kimazingira ni neno ipi? Anasema, Mungu aliyenisaidia na dubu na simba atanisaidia kwa huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Nina ushuhuda nimeubeba, nina ushuhuda nimeubeba ambao ni mtaji wa kwenda kumpiga nani? Goliati. Sikiliza, unapoenda kupigana na Goliati wako, tafuta neno la ushuhuda, iwe kwa watumishi waliotangulia au kwa mtu aliyevuka kwenye nyakati zilizopita. Angalia ule ushuhuda. Ushuhuda kazi yake ni kuimarisha imani katika mazingira yaliyopo wakati huo. Kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna watu ambao mnatembea hamkai na ushuhuda siku zote. Mungu aliyekusaidia jana ndiyo Mungu atakusaidia leo. Mungu aliyetakaye kusaidia leo ndiyo Mungu atakaye kusaidia kesho. Ninawaambia wazazi mlioko hapa, mnapoteza kizazi cha Wakristo, kizazi cha Ukristo. Unapomwona mtoto wako, mweleze ushuhuda mtoto wako ya kwamba Mungu ndiye aliyekusaidia kukusomesha. Ni wakati nilipokuwa leba mwanangu, nililia kwa ajili yako, Mungu akanisaidia. Wekeni mtaji wa imani. Ngoja nikusaidie kitu. Mungu anamwambia Joshua, okoteni mawe ya Yordani ili watoto wenu watakapouliza waambieni kuna Mungu aliyetuvusha Yordan. Msiache ushuhuda. Sikilizeni kizazi cha watu mlioko hapa, bebeni mawe ya Yordan. Kazi ya mawe ya Yordan ni ushuhuda kwa kizazi kinachokuja. Sikiliza, Mungu aliyemtetea Daudi kwa dubu na simba ni Mungu atakayemtetea kwa Goliati. Msipoteze ushuhuda wa dubu na simba. Mama, tembea na ushuhuda wa dubu na simba, utakusaidia watoto wakiharibika. Mungu aliyekuvusha leba ni Mungu atakayebadilisha hao watoto. Ninyi mlioolewa, usipoteze ushuhuda ule wa siku unatafuta mume, unatafuta mke. Mungu aliyekupa mke, Mungu aliyekupa mume ni Mungu atakayekusaidia kumbadilisha huyo mwanaume. Usidondoshe ushuhuda wa siku ya send off. Mungu aliyekupa Mchele, Mungu aliyekupa wali, Mungu aliyekusaidia ulipogawa kadi, ni Mungu atakayekusaidia wakati wa changamoto za ndoa. Oribo shakarabakoria ndarabosaka robosekeke ridarabakoria. Mnasahau ushuhuda. Kazi ya ushuhuda ni kukusaidia kwa ajili ya kesho. Chukua ushuhuda wa watu waliopita. Mnakumbuka Mungu alipowavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, ilikuwa ni mtaji wa kwamba wakifika Kanani wajue kuna Mungu anayewasaidia. Mungu hatengenezi miujiza kwa ajili tu ya leo, miujiza mingine ni kwa ajili ya kesho. Ndio maana Gideoni anasema ya kwamba oh, baba zetu walituhadisia habari zako. Si Mungu uliyewavusha baba zetu kwenye bahari ya Shamu ukawatoa katika nchi ya Misri? Yako wapi matendo yako? Saa inapofika mama, muujiza wa jana ni mtaji wa leo. Bwana asifiwe. Tatizo ni kwamba mnasahau Mungu alikokutendea. Wangapi wanakumbuka Mungu aliwatendea? Wangapi wanakumbuka Mungu aliwatendea? Kazi ya muujiza wa jana ni kuhuisha imani kwenye mazingira ya leo, ni kuhuisha imani kwa mazingira ya leo. Ndio maana nasema kumbukeni mambo ya kwanza, msiyasahau yale mambo ya jana. Isaya 51. Kuja tuangalie kitu namaliza kabisa, tunaenda kwenye maombi. Najua muda wetu umeisha. Isaya 51 mstari wa 9. Ngoja tuangalie kitu cha ajabu ambacho Mungu anazungumza na taifa la Israeli wakati wako katika hali mbaya. Angalia, angalia, angalia kitu anachosema kwenye mstari wa 9. Amka, amka, jivike nguvu zako, e mkono wa Bwana. Amka katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani. Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma moto yule joka? Si wewe uliyekausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia, ili watu wangu waliokombolewa, ili wapate watu wangu waliokombolewa. Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, wapate shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Nilichotaka kuangalia, Mungu anamuuliza taifa la Israeli, anauliza taifa la Israeli, anasema amka, amka. Wamekata tamaa, wako Babeli, wamezimia mioyo, tumaini limeondoka. Anawakumbusha kule nyuma, anasema amka, amka, jivike nguvu zako. Alafu anamwambia sio wewe uliyemkatakata yule joka, si wewe. Anasema si wewe. Anasema katika vizazi vya zamani, si wewe uliyekatakata Rahabu, uliyemchoma moto yule joka, na maji ya vilindi vikuu uliyakausha yakawa njia. Sio wewe, sio wewe. Mbona umekata tamaa? Walisahau jinsi ambavyo Mungu aliwatetea wakiwa Misri, walisahau walipovuka bahari ya Shamu, walisahau wakiwa Babeli, wanaweka mkono mmoja hivi, wanageuza tena hivi, wamekata tamaa, wanaona kama Mungu amewaacha. Mahali pengine kwenye Isaya 49 akawaambia ya kwamba oh, je, mwanamke aweza kuacha mtoto wake anyonyaye? Akasema sawa, ninyi mnaweza mkasema ameniacha, lakini Bwana hatawaacha, amewachora katika vitanga vya mikono yake. Anasema kuta zako zi mbele yangu daima. Wamekata tamaa. Hapa anawakumbusha, anawaambia sio wewe, sio wewe uliyefanya mambo makubwa. Nataka nikukumbushe mama, mbona umesahau muujiza Bwana aliyokutendea? Mbona umesahau matendo ambayo Bwana amekutendea? Sio wewe Mungu alikuvusha leba, sio wewe mama siku ile ulipokata tamaa, ulipomlilia Bwana alikusaidia. Sio wewe Mungu alikutetea zamani zile, ulilala hospitali ukaona kama unakufa, Mungu akakuvusha. Mungu yule yule aliyekuvusha siku ile ndiyo Mungu tulionaye leo. Usidharau muujiza wa dubu, huyo muujiza wa dubu na simba, tutamtandika huyo Goliati kwa ajili ya muujiza wa dubu na simba. Mungu aliyekutetea na dubu na simba ndiye Mungu atakayekusaidia mbele ya Goliati. Usisahau muujiza wa jana ni mtaji wako wa leo. Muujiza wa leo ni mtaji wako wa kesho, na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huisha imani yako kwa kukumbuka matendo makuu ya Mungu na shuhuda ambazo Mungu amekutendea na watu wengine ambao wanashuhudia. Tafuta watu ambao wana miujiza mikubwa ambayo Mungu amewatendea. Jiunganishe na watu wenye ushuhuda na Mungu aliye hai. Ondokana na wakata tamaa, watu ambao hawaoni Matendo ya Mungu, kata pembeni, nenda na watu wenye muujiza wa Mungu aliye hai. Oh, nina ushuhuda hata kama hamjasikia kwa wengine. Mungu amenisaidia, Mungu amenitetea. Mtu nisiyefahamika leo nafahamika, mtu niliyetupwa Yesu akaniokota. Nina ushuhuda, amenisaidia katika mambo mengi. Hata wewe anaweza akakusaidia. Kwa nini imani yako kupungua? Kwa nini imani yako kukata? Oh, nenda mbele za Bwana, Mungu atakusaidia. Ijaze imani yako na shuhuda za Bwana. Jaza imani yako na shuhuda za Bwana, utashinda hivyo vita. Karabosa kandarabakoria ripa shantarabakoria basanta. Simama kwa miguu yako. Mungu nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Nasikia mafuta ya Roho Mtakatifu yakiendelea kumiminika. Mungu nakushukuru.